Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka hapa Tossy Media Channel, napenda kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameendelea kuwa mwaminifu na namna ambavyo ameendelea kutukutanisha tena katika kuendelea kujifunza masomo yake murwa ambayo yanaambatana na kichwa kinachosema vipaumbele vya imani. Awali ya yote ni kualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kuwa mwema maishani mwetu, ukiendelea kutukutanisha na ndugu msikilizaji katika siku hii nyingine tena. Jina lako lipewe sifa. Tunaalika nguvu ya malaika wako na Roho wako Mtakatifu atuongoze katika kujifunza juu ya maneno yako. Hekima ya mwanadamu ikashindwe, bali hekima yako ya kimbingu ikaweze kutupatia tumaini katika somo hili. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi, leo tuko katika somo la 5 katika juma hili la siku 10 za maombi, na wengi wameendelea kupokea shuhuda mbalimbali za namna ambavyo Mungu anaendelea kutenda kazi katika masomo haya. Mungu awabariki sana. Nami nikukaribishe kabisa kwa namna ya kipekee ili kwamba uandae moyo wako kwa ajili ya kumpokea Roho wa Mungu katika somo hili la leo. Somo letu linasema kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Kulenga mambo muhimu katika maombi yetu. Mlengaji ni mtu ambaye anatafuta shabaha fulani katika kitu ambacho kimewekwa mbele yake. Na walengaji wako aina tofauti. Yuko mlengaji mzuri, lakini pia yuko mtu ambaye ni mlengaji mbaya. Mlengaji mzuri ni yule ambaye anaangalia pointi ya msingi ambayo ikiwa atailenga ile, basi anaweza akafanikiwa katika jambo ambalo amelitizamia mbeleni. Lakini mlengaji mbaya ni yule ambaye analenga tu bila kuangalia kule ambako analenga. Somo letu linatoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Nitasoma kwa uongozi wa Roho wa Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mafungu ambayo tumeyasoma, fungu la 9 na fungu la 10, ni mafungu ambayo ni maneno ambayo Yesu Kristo mwenyewe anawaambia wanafunzi wake. Mara baada ya kuwa wanafunzi wake wamemuona Yesu ametoka akaenda kuomba mahali fulani, wakaamua kumfuata Yesu, akamwambia tufundishe sisi kusali. Na nikukumbushe tu ya kwamba kipindi chote walikuwa pamoja na Yesu Kristo, haimaanishi ya kwamba wanafunzi hawa walikuwa wasali wala waombi. Walikuwa wakisali, lakini waliona haja ya kumwendea Kristo na kumuuliza ni namna gani njema ambayo itatuongoza katika ibada. Na hii ndiyo ambayo Roho wa Mungu anahitaji tuweze kujifunza katika siku hii ya leo. Ninaamini ya kwamba unasali, ninaamini ya kwamba una namna yako ambayo unazungumza na Mungu kwa njia ya maombi, lakini leo hii Mungu anahitaji atufundishe. Kipo kipaumbele ambacho inabidi tukiweke katika maombi yetu, kitu ambacho kitatusaidia kukuza imani yetu, kitu ambacho kitatusaidia kuweza kutoka katika pointi moja ya kiimani kuelekea katika pointi nyingine, hasa katika kipaumbele na kipengele cha maombi. Maandiko yanasema, basi nyinyi msalipo semeni hivi. Maneno ya kwanza ambayo Yesu anayataja ni kwamba Baba yetu uliye mbinguni. Maana yake ni nini? Ombi lolote ambalo limeongozwa na Roho Mtakatifu ni lile ombi ambalo linamfanya Mungu kuwa kiini cha maombi husika. Ni lile ombi ambalo linamtambua Mungu kama rafiki mpendwa, mpenzi ambaye anasikiliza maombi ambayo tunayaomba. Ombi ambalo limeongozwa na Roho wa Mungu sio ombi ambalo linatanguliza mahitaji yetu wapendwa, bali ni lile ombi ambalo linanifanya mimi nijione ni mdhambi, mimi nijione ya kwamba sifai, mimi nijione ya kwamba nina haja ya kushuka, alafu Mungu akatamalaki katika maombi nayoyaomba. Wengi katika maombi yetu tunaomba kwa kumwambia Mungu changamoto na shida zetu. Tunalalamika kwa Mungu. Tunaenda kwa Mungu tunamwambia Mungu, ona watoto wangu wamefariki. Mungu, ona nimefeli. Mungu, ona ninaumwa. Hayo yote Mungu anayaona kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba dunia ni mahali pa kuwekea miguu yake. Maana yake ni kwamba anatazama na anajua kila kusudi. Yeremia anasema ya kwamba ulinijua tangu nilipokuwa tumboni mwa mama yangu. Maana yake ni kwamba kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yetu Mungu analijua. Kwa hiyo tunavyoenda kumuomba ni lazima tumfanye yeye kuwa kiini cha maombi. Tumuonyeshe ya kwamba Mungu, tunatambua juu ya nguvu ya uwezo wako. Tunakuja kwako tukiomba, Tunatambua ya kwamba matatizo yetu na changamoto zetu unazijua. Kwa hiyo unaenda kumtukuza Mungu. Na ndio maana Yesu hajaanza na maneno mengine yoyote, anasema E Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Haya maneno yote ni maneno ya kumtukuza Mungu. Sikiliza vizuri. Maombi yanayompendeza Mungu ni yale maombi ambayo yanamfanya Mungu kuwa ndiye kiini cha ombi na sio mahitaji yetu binafsi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, maombi yanayompendeza Mungu ni maombi ambayo yanamtambua Mungu kama rafiki mwaminifu ambaye unahitaji kufanya naye mahusiano. Yeye ni muhimu kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yale maombi ambayo yanakufanya ya kwamba ninapoenda kuomba, basi maisha yangu yote ninayakusanya miguuni pa Mungu. Ninajiona kana kwamba mimi bila Mungu sifai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anakuongoza katika kuomba na sio akili yako wala mawazo yako. Wengi tunaomba kutokana na mawazo yetu. Yaani ninafikiria na shida fulani, ninaamua kuomba mambo ambayo yanatoka kwenye kichwa changu. Sio namna sahihi ya kuomba. Namna sahihi ya kuomba ni kunyenyekeza kwa Mungu, alafu Roho wa Mungu mwenyewe ndiye anakuelekeza ya kwamba unapaswa kuomba kwa namna gani. Maombi ya namna hii ni maombi ambayo yana nguvu kubwa. Ni maombi ambayo yatakufanya uone matokeo ya maombi ya kile ambacho unakiomba hata kabla hakijatokea. Kuna historia moja nadhani iliwahi kusimuliwa kipindi cha nyuma ya Mwingereza mmoja ambaye anaitwa Dr. Greg pamoja na rafiki yake ambaye alikuwa ni Mwadventista Msabato. Wao kilikuwa ni kipindi cha kiangazi na mvua hazinyeshi. Vyombo vya habari vinatangaza ya kwamba mvua hazitanyesha kwa muda mrefu sana kwa sababu ni kipindi cha kiangazi. Lakini huyu Mwadventista akaenda kwa Dr. Greg, mtu ambaye amesoma, akampeleka milimani, anamwambia nisindikize, naenda kwenda kuomba, kumuomba Mungu wangu. Sasa huyu kijana Mwadventista alipoenda kumshawishi Dr. Greg, Dr. Greg amesoma, anajua mekanizmu, anaona kabisa upepo unavuma kwenda huku, mvua haziwezi kunyesha, lakini akasema watu na imani zao, ikabidi aende mlimani. Walivyofika, historia inasema ya kwamba yule kijana akachola duara mahali fulani pale mlimani, akapiga magoti, akaanza kumwomba Mungu ili mvua inyeshe. Lakini sikiliza, maombi ya kijana huyu hayakuwa maombi ya kuweza kumwambia Mungu naomba mvua inyeshe. Bali story inasema ya kwamba Dr. Greg alipokuwa amesimama pembeni, huyu kijana alipiga magoti na maneno yaliyosikika kwake yalikuwa yamesikika baada ya utulivu na ukimya kidogo. Huyu kijana akasema, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mvua kubwa inayonyesha sasa hivi, na ninakushukuru kwa ajili ya tope jingi ambayo naona kwamba limenizunguka, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Yule daktari akakasirika sana kwa kuona ya kwamba huyu kijana anashukuru wakati mvua yenyewe haionekani. Lakini kisa kinasema ulipofikia usiku, baada ya kuwa ile ombi limekamilika na wamerudi nyumbani, mvua iliweza kunyesha. Lakini sababu ya huyu kijana anaokuja kuitoa ya kwamba ni kwa nini alikuwa anamshukuru Mungu na sio kuomba, anasema ya kwamba wakati amepiga magoti kabla ya kuomba, alikuwa akiangalia namna ambavyo Mungu anayajibu maombi yake. Alitambua ya kwamba Mungu anatambua kusudi la mimi kwenda kuomba kabla sijaomba. Kwa hiyo alipopiga magoti, alikuwa akiona mvua zikinyesha katika moyo wake. Alikuwa akiona amepiga magoti katika matope, sio kwa sababu mvua zilikuwa zikinyesha wakati ule, ila moyo wake uliungamanika na mbingu na akaona matokeo ya kitu ambacho anakiomba, kwa sababu Roho wa Mungu ndiye aliyemuongoza. Nikutie tumaini mama yangu ambaye huenda hujapata mtoto, unapokuwa katika kuomba maombi ya imani, amini, jione kana kwamba mtoto umembeba, kwa sababu Mungu wetu ambaye tunamuomba ni Mungu ambaye hashindwi chochote. Wewe ambaye unahangaika katika masomo, huenda ni kazi, kuna jambo fulani ambalo unalihitaji. Wewe ambaye ni kiongozi wa kanisa, Roho wa Mungu unamuhitaji kwa karibu. Unaona kabisa ya kwamba kuna dalili zote ya kwamba haumpati. Utakapoenda kuomba, nenda ukamshukuru Mungu, kwa sababu imani yako ikiungamanishwa na Roho Mtakatifu utayaona matokeo ya maombi hata kabla haujayatamka. Mungu wetu anajua yote. Mungu wetu anayaona yote. Hakuna kitu ambacho Mungu kinamshinda kuona, kwa sababu hata hivyo yeye ndiye aliye muumbaji wa vitu vyote. Lakini dhumuni la maombi sio kupewa vitu, bali ni kuimarisha zaidi uhusiano wetu na Mungu anayebadilisha maisha. Yaani dhumuni halisi la kupiga magoti na kuomba, la kufunga, ni kumtafuta Roho wa Mungu. Anaposema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, anamaanisha kumuomba Roho wa Mungu. Tukimuomba huyo atatupatia, kwa sababu ahadi ya Mungu ni kwamba nami nitawapatia huyo msaidizi. Alafu ndani ya kuwa na Roho wa Mungu ndiko mambo mengine yote yatakuja katika maisha yetu. Maandiko yanasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Tumtafute Kristo. Tutakapokuwa katika maombi, Hemu tudhamirie kutanguliza kwanza Roho wa Mungu ndiye atawale. Tutakase jina la Mungu katika maombi, ili kwamba tunapokuwa katika kuomba mapenzi yetu yakafunikwe na Roho, ili kwamba Mungu ndiye akadhihirike ndani yetu. Hakika tutaweza kuona majibu ya Mungu, na jawabu lake huwa ni jawabu ambalo halijawahi kupingwa na mtu yeyote. Ikiwa Roho wa Mungu atakuongoza katika kuomba, matokeo yake yatakuwa ni matokeo ambayo yanamtukuza yeye. Sala iliyojaa upendo, sala iliyojaa utii, sala iliyojaa unyenyekevu ndiyo sala ambayo inatakiwa kwa Mkristo wa namna yoyote. Sio sala ya kumwambia Mungu ya kwamba tazama nimekufanyia mambo fulani, tazama mimi ni mtu wa namna fulani, tazama natoa sadaka kiasi fulani. Hiyo sio sala iliyoongozwa na Roho. Sala iliyoongozwa na Roho wa Mungu ni ile ambayo unapokwenda kuomba unalenga jambo la msingi zaidi ambalo ni kumtanguliza Mungu na kujishusha ili kwamba Mungu akatawale katika ibada yako. Naam, nikualike katika kipindi hiki cha maombi, tunaenda kumwomba Mungu atawale katika maombi yetu. Tunapokuwa tukienda kuomba, hebu weka tamanio lako miguuni pa Yesu, umwambie miguuni pako Yesu ndiko mahali bora ambako ninaweza kuweka taabu zangu na kupata neema yako na kupata uponyaji wako. Ikiwa wewe ni mgonjwa, huenda Mungu amepanga ya kwamba katika masomo haya ukafunguliwe. Huenda wewe kama labda unatafuta jambo fulani na umeshindwa kulipata, huenda katika siku hizi Mungu anatamani kumtumia Roho wake ili kwamba aweze kukupatia hitaji la moyo wako. Basi tuungane katika maombi. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie milele zote, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kibali ambacho umetupatia cha kuweza kujifunza maneno yako, jina lako litukuzwe. Umetufundisha na kutuelekeza ya kwamba tunapokuwa katika maombi, Mungu tunapaswa kukutafuta wewe na roho yako, na ndiyo kipaumbele katika maombi, jina lako litukuzwe. Nami pamoja na msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki tumeamua kuisikiliza sauti yako Baba. Tunatamani tukutangulize wewe katika maombi yetu yote. Baba, kubali kushuka sasa, kubali kutakasa maisha yetu, kubali kutakasa mawazo yetu, kubali kututangulia ili kwamba kila neno na kila jambo na kila wazo ambalo tutakuwa tukilifanya au kuliwaza katika maombi, Mungu wetu wa mbinguni, likakutukuze wewe. Mahitaji yetu si kitu ikiwa Mungu tutakukosa wewe. Roho wako Mtakatifu ndiye ambaye tunamhitaji. Nenda ukatawale ndani ya moyo wa msikilizaji sasa. Nenda ukaguse mahitaji yake yote. Nenda ukaguse roho yake. Kamuondolee changamoto ambayo ameshindwa kuweza kukabiliana nayo. Kamuondolee tabia ambayo amejaribu kupambana nayo imemshinda, ila kwako Mungu yote yanawezekana. Fanya hivyo na kuzidi kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwani tumeomba kwa imani kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi hivi, ninaamini ya kwamba unaendelea kubarikiwa na huduma hizi ambazo zimeongozwa na Roho wa Mungu na zinaendelea kuongozwa na Roho wa Mungu. Lakini ikiwa unao ujumbe au unayo maombi ambayo unatamani tuweze kushirikiana pamoja kwa ajili ya kuweza kumuita Mungu katika roho na kweli, basi usisite kuwasiliana nasi katika nambari za simu 0679 15 03 24, lakini pia namba nyingine ya simu ni 06 29 56 43 19. Endelea kwa pamoja nasi, amani ya Bwana iwe pamoja nawe tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo, amen.